Kumbe ati Justin Muturi ye pia anaweza kula moto. Uanga ni mbaya. Mazee, nimeona Justin Muturi akisema ati kama serikali ilikuwa inadhani that inaweza mvuruga by kumtoa ile kazi walimtoa ile ya PS, ya public service, public service CS, anasema that inafaa wafikirie tena because yeye hakuna mahali penye anaenda. Mazee, amini usiamini, usikiza Justin Muturi amekuwa anasema aje that kama kuna kitu yenye ilifanya atolewe tu kazi peke yake ni kuambia Ruto amri jeshi that anafaa kudeal na story ya extrajudicial killings, ama ndio hizo ma killings zilikuwa zina happen time yenye watu wanaandamana ama kama waandamani, na pia bado amalize story za abductions. Unajua kuna day fulani amri jeshi last week before amfute, now that amri jeshi pia alikuja akasema huyu jamaa alijifuta kazi juu amempea kazi lakini afanye. Before sasa hiyo ajifute ama ndio amri jeshi amfute, amri jeshi akibonga alikuwa anasema that I had a very incompetent attorney general. Huyo sasa unajua ni Justin Muturi. Juu Ruto alikuwa anasema that huyu jamaa alitoka magistrate akakuwa speaker, akatoka speaker akamchukua kama ameweka kwa AG. So kulingana na Ruto ilifika mahali Justin Muturi akaenda kumwambia mazee, hii mboka kidogo ni kama kuna vile inanilemea. Na Ruto akiwa mtu wa kupatiana ma second chances akakuja akamweka wapi saa kwa hii PS, kwa hii public service CS yenye alimtoa akakuja akaweka Ruku. Na pia naona wasee wanaulizanaje, inaweza kuwa hii kuweka Ruku hapo hivyo, now that Ruku peke yake ndio MP mwenye alichaguliwa na Democratic Party, na Democratic Party hiyo ni chama ya Justin Muturi. Could it be that kumtolea huyo tu MP moja mwenye ako naye inaweza kuwa ni kutaka kumaliza kisiasa? Juu ukisikiza Justin Muturi akibonga, yeye anasema aje that 11th March 2025 kulikuwa na a CS meeting enye aliitwa, unlike hizo zingine mbili zenye amekuwa akihata, hizo zingine hajakuwa akiitwa, lakini vile aliitangwa hii ya 11th, akaangalia zile agenda zilikuanga kwa hiyo meeting zenye walifaa kwenda kudiscuss, hakukuwa na kitu kama abductions. Unanipata? Na the reason yenye inafanya huyu jamaa anakuwa mvocal na story ya abductions ni kwa sababu mjunia wake mwenyewe, mtoi wake boy, alikuwanga ameabductiwa, huyu jamaa akiongea, na mpaka akaenda akaandikanga statement yenye anasema that hata should hii case ifike mahali itake kwenda a legal process, or rather, already kuna evidence kwa makaratasi yenye aliendanga akaandika. Lakini kulingana na yeye vile hata aliandikia amri jeshi barua akamwambia, ni aje wewe mzee mazee, kuna history ya abductions bana yenye nataka utusaidie kuimaliza, lakini kidogo yeye anasema that amri jeshi hiyo tenje ya kumaliza abductions ni kama hachukuangi, na bado kitu haelewi ni time yenye alikujanga kucomplain, Ruto akapiga simu mtoto wake akaachiliwa. Kwani Ruto alipiga simu wapi? Una get ile kitu yenye wanasumbuania ni story tu ya abductions tu peke yake, but well, aidhuru. Hebu now that amri jeshi, unajua huyo ni president, bado ataendelea kuzoza now that already ako na platform. Saizi mtu mwenye ana platform ya kuzoza ni Justin Muturi, sio CS, sio PS, sio anything, unapata? So yeye ni party leader tu wa Democratic Party. Like life ya Muturi after hapa hivi unaona like ikiendelea kukua aje, like ako na any chances politically kukua MP labda, MP na nimempeleka chini, but kwani hata wenye wako chini ma MPs kukua MP, kukua governor, kukua senator, ama hata kukua amri jeshi, unajua pia huwezi jua vile ase wanakuanga. Lakini amesema that kama ni kunizima na mambo ya kunichuja kwa hiyo mboka, uanga ni mbaya.